Haya, asante sana Mr. Speaker. Bila kupoteza muda nitaingia kwa mada direct. Mada, mimi naitwa Nuru Okanga kutoka pale Kakamega, mzaliwa wa Matungu, Kholera Ward, aspirant wa 2027. Mada mimi nitaongelea mada ya Mosiria. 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 Mosiria huyu Mkisii. Chief Officer of Environment, Nairobi County. Mr. Speaker, huyu Mosiria nimejua hakuna aelewi ile kazi alipewa. Ajielewi alipewa nini afanye Mosiria. Ni nini alipewa? Yaani Sakaja hajaelewa, Mosiria hajaelewa Sakaja alimpea kazi gani afanye Nairobi County. Nairobi County is a city ambao wadozi wanakaa, pesa inalala. Kando na Soweto, unaweza sema Soweto walala hoi ndio wanakaa, wanageto ndio tunakaa huku. Anadharau huku Soweto kwa sababu hustle ndio wanakaa. Mr. Speaker, ukitembea town, kwanza nataka niambie Mosiria atafute chemical. Akizoa takataka, kuna ile chemical unaweka kwa takataka hainuki. Chemical. Eh? Chemical. Nimesema chemical. Chemical. Eh. Nataka ni advise government ya hapa Nairobi itafute chemical. Wakijaza takataka wamwage juu isinuke. Mr. Speaker, ukikutana na hizo maroli kama zimezoa takataka, kama umekula unatapika kwa gari, inanuka. Na mimi nauliza Mosiria anakuanga wapi mpaka inafika wakati takataka inanuka uvundo wingine ni kama umbwa imekufa ikamaliza 2 weeks kwa gunia. Mosiria ni kama TikTok imemwandika kazi kupika content kwa TikTok. Anaongeleshanga watu wake, wanaenda wanamwaga takataka mahali, anaenda huko na macho tudogo na shingo ndogo, anasema anafanya kazi. Nataka niambie Mosiria, Nairobi County ni chafu, na Nairobi County ikiwa chafu, hata kwako wewe ni mchafu. Kama huwezi maintain Nairobi, juzi ameingilia mapasta na huyu mjinga wa Bungoma Goliath. Goliath ameenda kwa Kanyari, Kanyari akampatia 40,000. Goliath akaenda kwa Obinna Show akafanyiwa interview, akapewa 10,000 ya fare. Anaenda town, anakutana na mabroka, wanamwambia atisema hauna mahali pa kwenda kulala. Nani alikutoa Bungoma? Nani alikutoa Bungoma, Goliath? Usifikirie urefu yako itakupea pesa Nairobi. Nairobi ni akili. Niliambia Mosiria, kama Mosiria unataka kusaidia Goliath, mweke kwa roli ya kuwa anamwaga takataka juu, kwa sababu ni mrefu. Urefu yake itumike kufanya kazi. Nitafika mada ya mwisho. Wameuliza ati Raila Odinga wakati alikuwa Addis Ababa, na mjue Raila Odinga wakati alikuwa anajitambulisha hakusema anatoka Nyanza, alisema anatoka Sudan. So Mr. Speaker,
Ulisikia hiyo aje na ujue Kizungu?
bwana nani Ken, nitakwambia ujue kuongea kwa kamera na nikupee bao. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga kijana mdogo naombea Raila all the best. Mimi naweza sema Raila apate hii kiti ya AU ndiye afungue nafasi kwa vijana, kwa sababu baba asipopata baada atakuja hapa atatufinya kidogo, tutakuwa chini yake. Lakini baba akipata, wengine hata kama Ruto atatufinya, tutafinyana na Ruto. Naambia watu wa Mount Kenya, achaneni na Raila aende AU apate, kwa sababu akisimama kura ya president ni mkoroki, hajatairiwa, sijui ni nini. Mlichukua mwenye ametairiwa mkaweka kwa kiti, mlichukua Ruto ametairiwa. Mjue hivyo, Ruto ametairiwa kabisa. Raila Walimnyima kitu kwa sababu ni kehe, hajakatwa. So hiyo ndio msemo ya Mount Kenya. Ruto is a man na ametairiwa clean. Mkachukua mwenye ametairiwa, juu mliona ukitairi ndio unaweza fanya kazi mzuri. So mkachukua mwenye ametairi mkaweka kwa kiti, na huyo mwenye amewatairi ndiye amekuja kuwakaranga Mount Kenya. So mimi naomba Mount Kenya, tafadhali, hii safari ambayo tuko nayo ya 2027, na sisi wenye mwingine amesema Sam, kura ambayo inakuja, Mr. Speaker, ni kura ambayo ilikuwa 202. Kibaki alichaguliwa akiwa kiwete, na wanasema Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Yaani Ruto, Mr. Speaker, nikimalizia, sijaiona president mwenye afikirii kama Ruto. Unawacha kura 4.2 Mount Kenya, unaenda kubembeleza kura 1.2 Nyanza. Hawapigangi kura. Watu wakipiga kura wako kwa vilabu wanalewa na kusema ameshakalia, ameshachukua, ameshachukua, amechukua na mdomo. Thank you, Mr. Speaker. I love you, Baba. Baba, all the best. Chukua AU, Kenya ikuwe sawa na Afrika ikuwe sawa.